Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mtumishi Robert Angumwile Mwikwila. Niseme nimeona si vyema niweze kuzungumza maneno kadha wa kadha. Mara kadha wa kadha, mchungaji wangu baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile amezungumza sana kwa habari ya wema wa rais wa taifa hili la Tanzania. Nami nimeona niweze kuzungumza machache kwa namna ambavyo nilivyoweza kuona rais alivyoweza kusimama nasi kipindi kigumu cha korona. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Na kwa nini nazungumza kipindi kigumu? Mimi najishughulisha na biashara mbalimbali. Kipindi kile cha korona, kiukweli kibiashara, biashara ziliumba. Sasa nikawa najiuliza kama rais asingesimama upande wa Mungu, angeruhusu watu wafungiwe ndani, kwa sababu yeye ni rais, ana mamlaka yote ya kuruhusu watu wafungiwe ndani. Nikawa na tafakari kama rais angeruhusu watu wafungiwe ndani, kwa sababu ikiwa tu kwamba hakuruhusu watu wafungiwe ndani, lakini na bado katika namna ya uchumi tuliumba. Sasa nikawa na tafakari kwamba je, rais angeruhusu watu wafungiwe ndani, maisha angekuwaje? Wangekufa watu wangapi? Angepoteza uhai wa watu wangapi? Kwa sababu maisha ya watu wengi wanaishi kwa namna lazima atoke ndipo apate kuishi. Na kama unavyojua nchi yetu ya Tanzania au kwetu Tanzania, swala mtu kuwa na watoto watano, sita, saba kawaida. Nikwambie Tanzania mtu mmoja kuwa na watoto watano, sita, saba, tofauti na nchi za wenzetu. Sasa nilikuwa najiuliza hayo maisha yangekuwaje kuwaje, hali ingekuwaje kuwaje? Mimi niseme ninaona na kila sababu zote za kumpa kula yangu Dr. John Pombe Magufuli kwa namna alivyoweza kusimama nasi. Tuseme mangapi tukizungumza kwa habari ya maendeleo, kwa habari ya maendeleo tu, unajiuliza uzungumze hivi, ni rais gani, ni rais gani kwa maendeleo haya aliweza kufanya, kafanya mambo mengi eh? Ukienda Dar es Salaam, mimi naenda Dar es Salaam pale naangalia mitumba, naenda kuchukua mitumba nakuja nauzia Mbeya. Unakuta ukienda Dar es Salaam leo hakuna foleni, hakuna foleni zile za kijinga kijinga, hakuna foleni tena, kwa sababu unakuta miundombinu imeboreshwa. Mtu wa Mungu usikiliza, usije ukasema sasa lami, sijui ndege, sijui sasa barabara za juu. Mimi China naenda mara kadha wa kadha. China wamefanikiwa sana China. Uchina wamefanikiwa kwa sababu China miundombinu imeboreshwa sana China. Swala la treni za umeme hizi zimeboresha, kwa mtu anafanya kazi on target, anafanya kazi kwa wakati. Mafanikio inategemea miundombinu kuboreshwa. Leo ukiangalia treni zinazojengwa, ukiangalia mazingira mengi, lami zimepigwa kila mahali. Ukitaka kwenda kufanya biashara Sumbawanga ni dakika chache, ukitaka kwenda labda mahali fulani ni dakika chache. Mafanikio yanategemea miundombinu. Miundombinu imekaaje? Mimi niseme tuna uhalali wote, tuna haki zote za kumpa kula Dr. John Pombe Magufuli kwa namna alivyoweza kufanya. Acha hawa masela, hawa masela, hawa masela.
Hawa masela, acha hawa masela ambao unakuta tu mtu anatukana ovyo ovyo, anasema dokta huyu, anasema huyu rais mpumbavu, anasema rais sijui rais huyu rais, anatukana matusi ya kila namna. Anatukana kwa sababu hana vitu alivyovifanya, ana kazi alizozifanya zinazoonekana. Ndio maana ana hoja ya kuongea. Anasema rais mwovu, anasema picha zake, ona mabango yake amekutanisha mikono, mwovu. Ana kitu. Wewe angalia tangu alivyokuwa kwenye ubunge, huyu nani mnamuita si Tundu Lissu, ambaye anasema anaruhusu ushoga, huyu Tundu Lissu. Tangu alivyokuwa kwenye ubunge ni kitu gani alichokifanya ambacho kinaonekana? Hana alichokifanya. Hana alichokifanya. Ndio maana unakuta anakuwa anaongea vitu vya ovyo ovyo. Anaongea vitu vya ovyo. Anasema huyu muovu. Muovu nani kati ya Rais Dr. Pombe Magufuli na Tundu Lissu ambaye anaruhusu ushoga? Alafu anaizungumza haki. Unaweza kuwa unaizungumza haki unaruhusu ushoga? Acha watu wanazungumza vitu havieleweki. Ushoga, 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 ushoga. Wewe unaweza kukubali mtoto wako wa kiume akatembea na mtu nyuma? Unaruhusu upumbavu kabisa huu. Kula tumpe John Pombe Magufuli. Acha wauni hawa. Acha wauni hawa. Acha wauni ambao wanaruhusu vitu, wanapenda vurugu ili watu waibiwe, watu waumizwe. Tutasimama na mtu aliyosimama na Mungu. Tutasimama na mtu aliyosimama na Mungu. Ni rais gani? Ni rais gani katika kizazi hiki ambaye anaweza akasema kwamba tuingie kufunga siku 3? Ni rais gani? Ni kitu cha ajabu sana. Ni kiongozi kusema tuingie kufunga siku 3. Mimi nikwambie tu kwamba hakuna aliyemtumaini Mungu aliyeaibika. Hakuna. Tunaangalia mataifa yaliyomtumainia Mungu yalistawi sana. Yalistawi sana. Yalistawi sana. Jaribu kuangalia kina Daniel. Unaona tu kabisa ndugu huyu Dr. John Pombe Magufuli ana roho ya kina Daniel. Hao ulipotokea wakati mgumu waliingia kuomba. Mimi niseme tu kwamba usikosee, bora ukosee kununua kiatu, bora ukosee kuchagua shati, bora ukosee kupanga nyumba, bora ukosee chochote, usikosee kumchagua rais. Usikosee. Usikosee. Yaani hapo mpendwa, angalia, tunamtaja Rais John Pombe Magufuli kulingana na mambo mengi aliyoyafanya. Unapoona mtu anaamika mambo magumu ni mvivu. Sisi tunachapa kazi. Unachapa kazi. Nachapa kazi. Mwenyewe nakwambia hapa ni kazi tu, ni kuchapa kazi, kaboresha mazingira ya kazi. Kaboresha mazingira ya kusafiri kirahisi. Ni kupiga kazi. Sio nabaki una chati chat unatukana matusi kwa nyuma ya kompyuta, una chat unatukana matusi. Piga kazi. Hakuna nchi ambayo unakula bure. Hakuna. Piga kazi. Usikosee. Tarehe 28 nenda kampe. Twende tukampe. Mimi na nyumba yangu nakwenda kumpa John Pombe Magufuli. Mimi nikwambie tu, hatuwezi kuwachagua masela hawa. Wameshindwa kupiga hata ofisi zao rangi. Rangi vya ofisi vyao wenyewe wameshindwa hata kupiga rangi. Wataikumbuka, watakumbuka taifa hili? Wanashindwa kupiga rangi, ofisi zao zimechoka. Twende tukampe John Pombe Magufuli. Kosea chochote, usikosee kuchagua rais. Amen.